Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.
Oh, haleluya! Yesu ni jibu katika maisha yetu. Acha tumwabudu, tumwambie kama nastahili, hakuna mwingine aliye kama na wewe. Hata sote tuimba haleluya.
Neno la leo, tunataka ingia neno letu la leo. Neno letu la leo ni linasema Mungu ndio ajuaye siku za mwisho wa dunia. Mungu ndio ajuaye siku za mwisho wa dunia. Hakuna hata mwanadamu mmoja mtoto wa Mungu atakaye kudanganya sasa siku ya mwisho wa dunia ni mwaka fulani. Sikiliza mzuri mtoto wa Mungu, soma Biblia. Soma Biblia. Yesu amesema, wa mitume wanamuuliza Yesu, Baba utakuja siku gani? Peke yake alisema hata mwana ajui isipokuwa nani? Baba aliye mbinguni ndio ajuaye siku. Lakini leo tunaanza kuona watu wengi wanaanza kusema, kuhesabia masiku. Unaona hivi, ukihesabia hivi, ukihesabia hivi, ndio mwisho wa dunia. Tukue yangi. Kwa sababu Yesu amesema kutakuja manabii wengi wa uongo. Hawatakuja kama vile wengine tunaona leo anajitia tatuaje sasa Francis anakuuliza juu mnapenda kusema tatu nani? Sasa sisi ni mchama mimi naitia. Sikia watu wengine, mimi niko kwa mtu anielezea. Hiyo si ni hesabu tu sasa na hesabu wengine. Kwani mko mnaisema sema sasa ni ya shetani ya shetani? Nikimuelezea hata wewe leo utie juu utakia kuonesha shetani sema hii ni yangu. Hiyo ni uongo, ya kwako ni ya kwao. Hiyo yenyewe unatia yako haiko njoo ile ya mnyama. Ya mnyama iko inakuya baba. Ukwe na hiyo na ingine itakupata tu. Kweli? Maki sio tu hii, nikasema chunga tu wewe iko inakuya. Basi Yesu anatuelezea wanabii wengi wa uongo wenye watatingiza hii dunia wapo. Watasema moto ushuke kutoka mbinguni ushuke chini, na utashuka. Upo. Ukiangalia katika YouTube, mtoto wa Mungu, utaona kuko watu mu mainchi mbalimbali, vitu viko wanafanya. Utaona mtu hapa panapasuka panaanza kutoka madamu na wanamuita nabii. Baada ya kunafungana anarudia kwa mzima na watu wako wanamwabudu. Ile yote ni kutuonesha manabii wa uongo. Tukue ange, tujiazari na kusikia sikia vitu vya wengi na kusikia sikia kufuata mahesabu ya wengi. Tunaposoma Biblia tunajua kwamba kweli siku za mwisho kutakuwa kila kitu kia hatari. Kila kitu kia hatari. Juu tukisema vita, watu wanasema kwamba vita haianza leo. Vita ilianza tangia kuumbwa kwa dunia. Wababu zetu na mababu zetu walienda tu muvita, walienda tu muvita, walienda tu muvita. Ndio. Lakini leo hatushtuke na hiyo vita kama wanasema ilianza zamani. Juu wengi waitiga sema vita ni maalama yote ya kuja kwa Yesu. Kuna vitu mbalimbali vinatokea. Na wazia juzi mliona natuma ile video gisi wanaua watu wako na wachia familia zao juu ya kudanganya magonjwa ya corona, wanauzisha viungo vya watu. Kweli mtoto wa Mungu, si ni wakati Yesu alisema siku za mwisho baba atauzisha mtoto, mtoto atauzisha mama yake. Upendo uko wapi? Upendo uko wapi? Hizo zote ni dalili za siku za mwisho. Sijui kama ile wakati wa zamani watu walikuwa wanatosha licha mtu mwingine alitosha ili auzishie mwingine, sijui. Tulijua nilikuwa na mke wa mjomba yangu, ndugu yake alimuumizaka na Musa alikuwa anapona Musa kwa mwingia mumacho, licho ikapasuka. Bibi ya mjomba walimtiaga licho ya kondoo, Oui, anasema oui. Yenye haiko mu Biblia. Wale wote wanakuwa kutawala makanisa, manabii wa uongo. Manabii wa uongo wa kutia watu ble. Tunajua Roho Mtakatifu alikuwa anashuka ni kwa nguvu ya maombi. Lakini leo Roho Mtakatifu anakuwa anafundishiwa. Watu wote wanakuwa ni sharabara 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 sharabara. Ukimuuliza nasema nini, hatupate jibu. Sisi tulikomaa katika kiroho. Tunajua Roho Mtakatifu akishuka mtasikia na mwili inaingia baridi na mtakuwa kimya, msikie nini yenye baba yenu anawatumia. Amen. Na ndio kitu kilitulea. Wakati Roho Mtakatifu anashuka kwenye maombi, unakutanisha sisi wote watoto tuko tunaogopa. Jamani, tulikuwa tunaogopa hata kusimama na garso nje. Nikisimama na garso nje siku ya posho ya maombi ya vijana, bataenda kunisemea. Bitaonekana mbele ya macho ya Mungu. Uko naogopa, uko naenda na boga. Lakini leo watu wanakuwa wanaona sababu vile Roho Mtakatifu ni mzaa. Ile yote ilikuwa inatuonesha siku za mwisho. Kuna madalili mingi sana iko inaonyesha siku za mwisho. Siku za mwisho. Juu watu wanageuza mazuri yanakuwa mabaya, mabaya ndio yanakuwa mazuri. Ile yote ni siku za mwisho, mtoto wa Mungu. Jiangalie mahali unaposimama. Acha kusikia sikia watu. Acha kusikia watu wanakuelezea mpaka mwaka fulani. Hapana. Siku za mwisho haijuae ni Mungu peke yake. Siku za mwisho haijuae ni Mungu peke yake. Hakuna hata mwanadamu mmoja anayejua sema leo ndio siku za mwisho. Tuache kufuata mama yele ya watu wanaenda kwa masomo, jua alienda kusoma Biblia, kwa Biblia kule wanawafundisha, analeta vitu ya Mungu ya kimwili, sio ya kuongozewa na Roho Mtakatifu anafundisha naye watu. Na wazia tuko hapa Ulaya. Tunaona na tunafunguka mumacho. Sisi tunaweza saidia wandugu zetu wenye wako kwa Afrika, wandugu zetu wenye wako kuna huko wamkamate Mungu na mikono miwili. Juu kuna watu leo nasomea masomo ya Biblia kama vile tu mimi nasomea vyangu ya kupiga. Mtu anasomea masomo ya Biblia kama vile mtu anasomea kazi ya uganga. Mwingine anasomea Biblia ni mpagani, hamjui Mungu, anasomea tu Biblia. Juu akiwa kutafuta kesho kazi. Eske ule mtu kabisa anasoma tu Biblia juu kesho atafute kazi. Anamjua kabisa Mungu, anajua mpango wa Yesu. Atasema kabisa, atashuhudia Yesu nilikuwa hivi. Kama vile Papa Kiteko anasema nilikuwa nacheza muziki mwa hatari, lakini juu ya huyu Yesu niliacha. Ataishuhudia kweli? Hapana. Na njoo utakuta mahubiri ya mtu mwenye alienda kusoma na mahubiri ya mtu mwenye alichaguliwa na Mungu iko utofauti. Juu mtu mwenye anachaguliwa na Mungu hata simama tu kusema juu akili yake ya masomo ndio atatumikisha, hapana. Atamuomba Mungu, nitahubiri. Atafanya nini? Atafunga juu ile neno yenye atatosha ipate utukufu wa Mungu, ifikie watu, izae matunda. Jua tuko hapa mkazi kusema tuonekane, tuko mkazi ni kusema Mungu aende afungue kila kondo yake mahali ilipotea iokolewe. Haleluya. Kusimama kwetu sio bure. Sasa mimi niko nasimama nina mishale, lakini kama tuko tunatosha hii sauti ni kusema kondoo ya Baba iliyopotea isikie hata hii sauti leo irudie. Kondoo wa Mungu aliyedanganyiwa na manabii wa kila aina ili asome Biblia. Tuko tunauza manguo, tuko tunauza magari, ila watu wanakosa kuuza Biblia. Majuzi kuko mtu mmoja sio Mkristo, bandugu tukwe yange na kwa mama pa Msivalia. Kuko mtu alienda kuama mnyumba, lakini penye kwa naona mnyumba naona kama ni hatari. Si Mkristo, si Mkristo, ni mpagani. Lakini alikuwa kukumbuka akasema, Bakristo wanakuwa kwa manyumba yao na mabiblia. Nilicheka sikia wanasema Biblia inakuwa ni bunduki moja ya kukimbiza shetani. Acha niende nitafute Biblia. Alienda kutafutia Biblia mseke nende. Ni mpagani anatafutia Biblia mseke nende. Ajua hata kwa wanaoshaka Biblia. Aenda mseke nende kwa anatafuta Biblia. Jua ati Biblia mnyumba yake, akawa anasoma ile Biblia ifukuze mapepo mnyumba yake. Basi kwenye alikuwa kuangukia Biblia. Tusikwe tu tunabakilia mu masimu, uza hata Biblia yako iweke mnyumba. Juu yenye shetani kwa anapanga kesho haijui. Sawa kesho yake watafungaga tu masimu twetu tote, mabiblia wanaitosha. Na Biblia huko kote wanaikataza, utakuwa na Biblia wapi? Uza Biblia yako mtoto wa Mungu, hata mbili hata tatu weka. Tunaenda juu habari za siku za mwisho. Habari za siku za mwisho. Ajuaye ni Mungu peke yake. Tunaweza kusoma. Watoto wa Mungu wenye wako na Biblia mtusomee hapo. Mimi macho yangu haiwezi ona hata niko na Biblia hapo. Mtusaidie mtusomee Mathayo. Mathayo 24 36 mpaka 41. Tusikie Mungu wetu anasema nini juu ya siku za mwisho.
Walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuaye, hata malaika walio mbinguni, wala Mwana, ila Baba peke yake. Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku ya Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kwa kuwa kabla vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue, hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Wakati ule watu wawili watakaokuwa kondeni, mmoja atatwaliwa, mmoja aachwa. Wanawake wawili watakuwa wakisaga, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa.
Haleluya. Haleluya watoto wa Mungu. Kweli Biblia inatuelezea kwa uwazi, hakuna ajuaye siku ya kuja kwa mwana wa Mungu. Kama vile ilikuwa ghafla wakati wa gharika, Nuhu alikuwa anaelezea tu watu wafanye nini? Tubuni, tubuni. Na ndio neno leo na wazee wa pastere wengi wangesimama kwa kuelezea watu tutengeneze, tutengeneze, tutengeneze. Juu hivi vyote vya dunia tuko tunatafuta ni vya muda kitambo. Mali yote ya dunia itajibakilia. Lakini kitu kikubwa ilikuwa kutengeneza. Juu naona leo makanisa mengi najaa, juu pale kuna kuwaka uwezo wa kupata mali, pale wanahubiriaka tu uwezo wa kukuwa tajiri, ila watu wanasahau kutengeneza. Kutengeneza ni kitu kia muhimu sana. Juu hatujui saa wala siku ya kuja kwake Yesu. Nilikuwa niko mdogo, nilikuwa nasoma Biblia, nilikuwa nasoma Biblia sana kwa nyumba mamangu. Sana. Mimi kitu gani nilikuwa siwezi ni kuimba. Ila Biblia nilikuwa naisomaka sana, kuomba. Kuomba ndio kwa vita kwangu. Nitaomba juu ya nini? Mamangu kama chai wanakuya, mama Mungu atamuonesha. Hakuna mchai mwenye anaweza kufika hapa kwetu. Basi kuomba yangu kwa ni nyimbo. Na ikala munyimbo naweza imba mimbo mkitanda na vile nitalala. Ndio ilikuwa kuomba yangu. Lakini sasa nilikuwa nikishituliwa hivi, unaona kama mtu ataanza kupiga kofi nasikia inakuswata. Ndio nilikuwa kanashituliwa vile. Na hapa nitajua nisha sahau kuomba hiyo siku. Ndio niombe sasa nilale. Nilikuwa nikisoma Biblia nikifikia nafasi ya kusema mtu atakuwa shambani. Wawili watakuwa shambani wakilima. Mmoja atwaliwa, mmoja abaki. Wengine watakuwa wakitwanga, mmoja atwaliwa, mmoja abaki. Wengine watakuwa kitandani. Sasa nilikuwa najiuliza hivi, hao wewe watakuwa mkitanda na wengine wiko mshamba, wengine wiko msoko, busiku, mchana, saa ngapi? Ila leo nimeshaiona yenye Biblia ilisema sio uongo. Dunia tuko emo ni ajabu. Kuna wale wenye tuko asubuhi na kuna wale isa wako na nguruma. Kumbe tukue ange watoto wa Mungu. Yenye Biblia inasema ni ukweli. Yesu hakutembea, Yesu hakufika Afrika kusema alifikaka Afrika, akajua kama Afrika wanakuwa mchana, huku wanakuwa usiku. Lakini amesema, ametosha hiyo unabii. Watoto wawili watakuwa kitandani, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Utakuwa kitandani wewe, utalala na hasira mke wako wala bwana yako. Mtakuwa kitandani wawili, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Ukilala na hasira, Kwake hatujui. Watu wa Sodoma na Gomora walipata neema ya kutumiwa, lakini wakakataa, wakatia moyo mgumu. Mungu akamtuma Nuhu kuijenga safina, kuelezea watu, wakamcheka. Lakini sasa ilifika, ilikuwa ni kilio na kujuta. Mtu yuko anakufa na anajiona. Na sie leo Mungu yuko anatueleza tutengeneze, tutengeneze, tuache mambo ya dunia, tuache vitu vya dunia, kuja kwa Bwana. Hakuna ajuaye, hakuna ajuaye, hakuna ajuaye. Jua iko wote wenye watakao usikie ile parapanda. Sababu ya parapanda italia mimi nishakuwa muudongo, ndio nitafufuka kule. Katika nombre ile walisema wafu watafufuka wakaenda na Bwana. Kumbe kitu kikubwa ni kutengeneza. Kutengeneza. Nilipenda mtoto wa Mungu kwenye huko usome Biblia. Acha mahesabu ya watu wa dunia. Wakikuelezea leo mwaka fulani ndio Yesu atakuja, angalia Biblia inasema nini. Eske Biblia inaonyesha hapa hesabu ya siku Yesu atakuja? Tunaenda kusoma Wakorinto. Tusikie Wakorinto naye anasema nini. Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza sura 3 mstari wa 18 hadi 20.
Mtu asijidanganye mwenyewe. Kama mtu akijiona kuwa mwenye hekima miongoni mwenu katika dunia hii, na awe mpumbavu, ili apate kuwa mwenye hekima. Maana hekima ya dunia hii ni upuzi mbele za Mungu. Kwa maana imeandikwa, yeye ndiye awanasaye wenye hekima katika hila yao. Na tena, Bwana anayafahamu mawazo ya wenye hekima, ya kwamba ni ya ubatili.
Haleluya. Tuko tunaona wengi wanafundisha vitu mbalimbali, wanajidai wao wanajua, lakini anayejua ukweli ni Mungu peke yake. Mungu peke yake ndiye anakuwa na nasa wenye hekima yao, wenye akili yao. Kuwa ange mtoto wa Mungu, usiende kufuata mambo ya upumbavu yenye watu wako wanafundisha, ukatoka katika mapenzi ya Mungu wako. Kuwa ange, kuwa ange, kuwa ange. Angalia msalaba wa Yesu, angalia Mungu anasema nini, angalia je siku za mwisho zinasema nini. Juu tukue ange, tukue ange, tuache kudanganywa na watu. Juu Biblia inasema kuko wakati mmoja atakuelezea Yesu yuko pale. Oh, Yesu alisema juu ya hivi na hivi. Biblia inasema kukuja kwa Yesu itakuwa ni hivi hivi. Soma mu Biblia. Soma Biblia. Soma mu Biblia mtoto wa Mungu. Ukisoma wewe peke Biblia kwa upole, kama ukuisikia leo, kesho irudilie. Kama kesho ukuisikia, rudilia tu pole pole kwa uwezo wa Mungu na kumuomba. Juu Biblia inasema tukeshe katika maombi. Kwa kuomba Mungu, Mungu ataendelea kukufungulia kila kitu pole pole. Kila kitu pole pole. Mwenye njaa anatafutaka chakula. Asiyekuwa na njaa hawezi kuwa na haja ya kutafuta chakula. Lakini wakati mtu unajua, nisipotafuta chakula njaa itaniua, nitafanya bidii ili nitafute chakula ili nisikufe na njaa. Basi mwenye kupenda ufalme wa Mungu amtafute Mungu na mikono yake na akili yake. Kama vile Biblia inasema tukeshe kwa kuomba. Mwenye anajitakia ufalme wa Mungu amtafute Mungu, akeshe kama vile Biblia inasema tukeshe kwa kuomba. Tuenda kusoma Tesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa kwanza 5, Tesalonike wa kwanza 5 1 2.
Tusome Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka 2, panasema:
Lakini ndugu, kwa habari ya nyakati na majira, hamna haja niwaandikie. Maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku.
Tesalonike pia anatuelezea hivyo hivyo. Siku ya Bwana anakuja kama vile mwizi. Juu mwizi hawezi kuja leo akakuelezea leo nitakia kuiba nyumba yako. Hapana. Juu kila mtu akijua sema leo atakia niiba, na wazee atatayarisha wasoda, atatayarisha wajeshi, atatayarisha kila kitu cha kumlinda. Kuja kwake Bwana.
Toka ni pazuri, anajua mbinguni kuna raha ya aye. Sasa iko natuletea vitu vya kila aina, tuchukiane, tusimuone Mungu. Mtoto wa Mungu, nakuomba juu Yesu atakuja kama mwizi. Hatujui ni siku gani Baba anakuja, hatujui ni mwaka gani anakuja, hatujui ni mwezi gani anakuja, hatujui ni tariki gani, ni usiku ni mchana, hatujui. Jitengenezee njia yako. Hakuna mtoto atabeba mzigo wa baba na hakuna baba atabeba mzigo wa mtoto. Hakuna mke atabeba mzigo wa mume wake, wala mume atabeba mzigo wa mkewe. Mungu atauliza kila mtu, kila mtu kivyake hapo mbinguni, kila mtu kivyake, kila mtu kivyake. Biblia inasema heri uingie mbinguni mwenye kukatwa mguu kuliko kukosa ufalme wa mbinguni. Heri uingie na jicho moja kuliko kubaki na macho mawili ukaenda kuzimu. Kuna tisha jamani. Tunapokuwa tuko tunaona volka, ukiangalia volka unaogopa, mtoto wa Mungu. Ukiangalia volka tuwe peke unajiwaza hii volka. Niliona kaka mwa Muislamu alikuwa sehemu ya kuangalia volka, alilalamika akaanza kumuita Mungu mkia kwao Kiarabu. Kuna tisha kuzimu jamani. Tumgeukie Baba. Juu hatujui ni saa gani atakuja, hatujui ni siku gani atakuja, hatujui. Tumgeukie, tumgeukie, tuangalie nafsi yetu, tutengeneze, tutengeneze, tutengeneze ili tuone ufalme wa Mungu. Juu tukiangalia kuja kwa Yesu, ukiangalia ku Luka 21 34 36, utaona tu gisi iko nasema Yesu atakuja kama vile mwizi. Ukiangalia Mathayo ile ile inasema juu ya gisi Yesu atakuja kama mwizi. Mtoto wa Mungu, utakuwa wapi hiyo siku? Utakuwa wapi? Angalia gisi unavyosimama. Ukiangalia Ufunuo 3:2-3, utaona tuko nasema juu ya kuja kwa Yesu. Itakukuta wapi? Utakuwa mwali gani? Utakuwa wapi? Naona tena malizia na kipande cha mwisho, Ufunuo 16:15.
Tazama, naja kama mwivi. Heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi hata watu wakaione aibu yake.
Amen. Haleluya, mtoto wa Mungu. Biblia inasema heri mtu yule anayetunza mavazi yake ili asiende uchi watu wakaone aibu yake. Ni heri mtu yule mwenye kuchunga roho yake, mtu yule mwenye kuchunga roho yake, mtu yule mwenye kuchunga roho yake, mtu yule mwenye kuacha mabaya, kuacha vitu vibaya. Jua wakati tuko tunatenda vibaya, usiwaze watu watuone, wako wanatuona, wako wanatuona. Na Yesu akikuya leo tutapata aibu. Tuone si wenye tuko tunakuya hapa, wenye kubakia kule watucheke, wakuye kutuuliza, ulibakia? Juu ya bibi yangu ndio maana nilibakia. Unaona mtoto wangu alikuwa ananikwaza kwaza. Tutafute ufalme wa mbingu, tutafute kila mtu juu Baba anakuja, hatujui anakuja siku gani. Basi neno hii ndogo libarikiwe kwenu na kwetu. Mungu yeye peke atutendee maajabu ili kweli tuwe pamoja na yeye. Amen.
Nisogeze karibu,
Ninakushukuru Mtakatifu Mungu wa Isaka na Yakobo. Ninakushukuru Baba kwa neno hili unalotupatia siku ya leo ya kusema tukeshe katika kuomba. Hatujui saa, hatujui siku ya kuja kwako. Ijapokuwa wa ulimwengu leo wanasema utakuja mwaka fulani, tariki fulani. Oh, wao hawajasema vile Mungu, ila unatueleza tukeshe. Baba tusaidie, tupe ile kiu ya kukesha, tupe ile kiu ya kukutafuta na kutengeneza mavazi yetu tukaivaa kwa kuchunga kuja kwako. Baba, saidia kila mtoto wako. Tunajua dunia tuna vita, pasipo kutushika mkono Papa hatutaweza, ila na kuomba huruma, Kwa nguvu zako, kwa nguvu zako, kama vile ulikutana na Sauli, kutana na sisi Baba, kutana na wengine, kutana Mungu. Hakuna aliyejiita kwako bila wewe kumuita Papa. Wewe ndio utende kazi katika watoto wako. Kuna wengi wanalia, wanapenda kuacha dhambi, ila mara kwa mara kujikuta yale mtu ametukia. Mungu tusaidie, utufariji, uongozi mwema kupitia damu ya Yesu, uwezo wa Roho Mtakatifu. Amen.
Haleluya.
Hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapo.